DsInTheMorning. Ni aje, ni vipi? Leo ni Friday, karibu sana kwenye DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo ready kukupa taarifa zote za kiburudani ambazo zime break internet in and out of Tanzania right now. Stori kubwa leo hii ambayo inazungumzwa sana kuliko stori nyingine yoyote Afrika Mashariki ni kutokana na kufungwa kwa Tanzania dhidi ya Kenya kwenye AFCON mwaka huu 2019. Kenya wamewachapa Tanzania goli 3 huku goli 2 za Tanzania zikifungwa na Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta. Taarifa njema ambayo tulipata tangu jana ni kwamba baby mama Chris Brown ambaye anafahamika kama Nia Guzman amepata mtoto na ametuonyesha kwenye Instagram account yake jana. Sasa Royalty mtoto wa Chris Brown amepata mdogo wake, na mtoto huyo anakuja wakati Breeze na Nia wakiwa wanashirikiana kumlea binti yao wa kwanza ambaye ni Royalty. Nikukumbushe kwamba miezi kadhaa iliyopita Nia alikuwa na michongo fulani vya kutaka kuongezewa mpunga wa malezi ya mtoto wa Chris Brown ambaye anafahamika kama Royalty. Sasa bado haijafahamika kwamba sasa hivi nani amezaa na Nia Guzman, na bado watu wanaendelea kudodosa kutamani kujua kwamba mchongo ulikuwaje. Lakini huyu mtoto ni watatu kwa Nia Guzman, ana binti yake mwingine mkubwa ambaye amehitimu high school hivi karibuni. So Chris Brown sasa hivi bana demu wake ashaanza kumtema kiaina aina hivyo, amebaki na mtoto mmoja tu. Hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo nimeona ni kushare na wewe mshikaji, mdau wa Dozen Selection kupitia DsInTheMorning. Story nyingine kubwa kutoka Plus 255 Bongo Tanzania is all about collaboration kubwa ambayo inafanya vizuri right now kati ya Jux pamoja na Vanessa Mdee. Ngoma inaitwa Sumaku. Nataka nikutaarifu kwamba officially wameachia ngoma yao mpya ya Jux pamoja na Vanessa Mdee. Ngoma inaitwa Sumaku. Kilichoimbwa ndani, Jux ameimba vitu vingi sana kwamba mtoto amemteka na nini, anataka ushindi kitandani na michongo mingine kibao. Lakini Vanessa pia alireply kwenye verse yake na kusema yuko ready hata taa jamaa asizime na michongo mingine mingi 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 sana. Kama ukisikiliza ngoma ya Sumaku kati ya Jux na Vanessa Mdee, inaweza kawa wamekuja kuprove wrong kwa watu wote ambao walikuwa wanatamani wao waachane, either bado wako kama couple au either wameachana lakini wanapeana support. Kama wewe ni shabiki wa Eminem, nataka nikupe taarifa hii kupitia Dozen Selection. Baba mzazi wa Eminem ambaye anafahamika kama Marshall Bruce amefariki dunia mapema wiki hii. Mtu mmoja wa karibu kabisa na familia ya Eminem wameiambia TMZ kwamba mzee huyo ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 67 alikuwa akisumbuliwa na shambulizi la moyo. Eminem hakuwahi kuwa na mahusiano karibu na babake na waliachana babake na mke wake wakati Eminem akiwa ana umri mdogo sana. So back in the days dingi yake Eminem alishawahi kuja front kwenye media na kudai kwamba Eminem mamake ndo alisababisha kutokuwa karibu na mtoto wake. Nikukumbushe pia Eminem alishawahi kulalamika kwamba huwa anamtumia babake barua nyingi kipindi akiwa mdogo, lakini alikuwa hazireply, yani barua zile zinarudishwa. Sasa dingi akaja front na kusema kwamba Eminem alikuwa anampenda sana, lakini mamake ndo alisababisha asiwe karibu kabisa na Eminem. Hiyo ni moja kati ya story kubwa sana kwa all fans of Eminem around the world, lakini pia hapa hapa Bongo Tanzania kuna rappers pamoja na watu wengine kibao wanamtizama Eminem. Story nyingine leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka niangalie attention yako kama uko ready kumpokea tena J. Cole, au sio? Sasa nikwambie kwamba J. Cole sasa hivi ameachia kipisi kidogo sana kama trailer ya documentary yake ambayo inatarajiwa kudondoka tarehe 2 Mei mwezi huu wa 7 mwaka huu 2019, na hii alipromise sana kuanzia mwaka jana 2018, 2017 kwamba bana, kwenye roots zangu pamoja na tour zangu kuna kitu ambacho nitakuja kukiandaa, documentary ambayo ameipa jina la Revenge. Sasa Revenge inamrudisha tena jamangu J. Cole to the map, na inawezekana ikawa na mashabiki wengi sana duniani wote wakitaka kujua movement za J. Cole, kitu ambacho anakifanya all the time na nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya J. Cole. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.